Guys, tuanze pamoja. Tutaanza kukata kipande cha mbele na tunakunja mara mbili kama nilivyokunja hapa, nimekunja mara mbili. Na utakunja kitambaa chako kulingana na ukubwa wa sehemu kubwa kuliko yote ya sehemu unayoenda kukata. Kwa mfano sehemu tunayokwenda kukata sasa hivi ni hafu ya juu, nusu ya juu. Na nusu ya juu sehemu kubwa ni kifua. Na kifua chetu hapa ni 34. Kwa hiyo huu upana tulioweka hapa ni upana wa 34, lakini tukaongeza na nchi za kushonea na tukatoa nchi 2.5. Kwa hiyo tumezijumlisha zote ndio tukapata huu upana. Kwa mfano hapa huu upana una 13. Kama una 13 ina maana 2.5 hizi tulizozitoa tumezitoa huku, na baada ya hapo tutapima kifua chetu na itakachobaki ni kwa ajili ya kushonea. Kwa hiyo hizi nchi mbili tulizozitoa huku, tumezitoa kuanzia juu mpaka chini, ni kwa ajili ya sehemu ya zipu na vifungo. Hapo tumetoa nchi 2.5 mpaka hapa chini. Na baada ya hapa tutapima shingo. Shingo upana wetu tumeweka 2.5, yani hapa kuna 2.5 na tukashusha 3. Unaweza ukashusha 3 au 3 kasoro, ambapo ndo hapa, yani 2 na robo 3. Na baada ya hapo tukatengeneza shingo yetu ya duara na tukapima bega. Bega lina 14, ukigawa mara mbili unapata 7. Kwa hiyo kutoka hapa mpaka hapa ni 7, na ukiongeza na ile nusu ya kushonea, kwa hiyo inakuwa ni 7.5 hapa. Na baada ya hapo unashusha ile nusu inchi ya kwenye bega ambayo unaweza ukashusha hiko hapa nusu inchi na unaunganisha mpaka sehemu ya shingo. Na hapa tukapima kwapa letu. Kwapa letu ina 16. 16 ukigawa mara mbili unapata 8, ambayo 8 iko hapa. Hii sehemu ndo sehemu yetu ambayo itakuwa ni sehemu ya kifua. Kifua tumesema ni 34, kwa hiyo tutapima kifua chetu. Hatutoanza kupima huku, tutaanzia kwenye huu mstari kwenda huku. Kwa hiyo tutapima inchi 8 inapoishia na nusu. Inchi 8.5 inaishia hapa. Hizi nchi ni nchi za kushonea, ambapo kwa mimi hapa ni inchi 1.5 kwa ajili ya kushonea. Na baada ya hapa sasa tutaangalia nusu yetu ya kwapa ambayo ni inchi 4 iko hapa. Tutatoa nusu inchi kwa huku, unaweza ukatoa nusu inchi ama robo tatu kulingana na ukubwa wa mtu. Kwa hiyo baada ya hapa sasa ndo tutatengeneza kwapa letu. Na kwapa letu litapita sehemu ya nusu inchi hii hapa. Kwa hiyo kwapa letu litaishia hapa. Na baada ya hapa sasa tutapima tumbo. Urefu kabisa wa hafu yetu. Hafu yetu ina urefu wa 16.5. Hapa tumeweka 17, ile nusu inchi ni kwa ajili ya kushonea. Kwa hiyo hapa ni 16.5. Hii nusu inchi ya huku ni kwa ajili ya kushonea, kuunga na kipande cha chini. Tumbo letu ni 27, ukigawa mara 4 unapata 7. Kwa hiyo 7 yetu kutoka hapa 7 iko hapa. Halafu utaongeza inchi 1 kwa ajili ya dati. Inchi 1 iko maeneo haya hapa. Halafu utaweka na nchi za kushonea. Mfano hapa nchi za kushonea mimi naweka 1.5 ambayo iko hapo. Unaweza kuweka 1.5 ama 1. Na baada ya hapa utaunganisha kutoka kwenye kifua kuja sehemu ya tumbo ambayo itaonekana kama hivi. Na unaangalia sehemu ya kuweka dati. Sehemu ya dati unaangalia tumbo lina 28. Kama lina 28 ukigawa mara 4 unapata 7. Ile 7 unaigawa mara 2 unapata 3.5. Kwa hiyo sisi sehemu yetu ya tumbo itakuwa ni sehemu ya kuweka dati itakuwa ni 3.5, ambayo 3.5 iko hapa. Na unashusha kwa huku kwa sababu ni sehemu ya tumbo, unapima chini ya maziwa au sehemu ya ziwa. Sehemu ya ziwa kwangu mimi ni 10 ambayo iko hapa, naona. Halafu naongeza na inchi 1 kwa chini. Naona hii ndio huu ndio utakuwa urefu wa dati. Na hapo utapima inchi 3.5 ambayo tutanyosha mkono wetu hapa. Dati inashonwa kwa nusu inchi. Kwa hiyo huku utatoa nusu inchi na huku utatoa nusu inchi, na baada ya hapo utaunga kwa hapa. Kwa hiyo utashona kwa nusu inchi kwa chini, alafu utaenda unapunguza mpaka usawa wa dati.
Kwa hiyo hii ndo sehemu yetu ya darts hii hapa. Na baada ya hapa kwa kipande chetu cha mbele tutakuwa tumemaliza, tutakata, na baada ya hapo tutakuja tutoe nchi ya huku kwa sababu hii ni gauni ya kola. Tutaweka alama sehemu ya darts. Tutaweka kama hivi ili kuonyesha kwamba hii ni sehemu ya darts, alafu tutakata namna hii. Na baada ya kufika hapa, hii sehemu utaikunja namna hii, utakunja kama hivi, halafu ndo utakata kama hivi. Kwa hiyo kitaonekana namna hii. Sasa hapa hii sehemu tutatoa nchi moja kwa kipande chetu cha mbele, ambayo hiyo nchi moja tutaiongeza kwa kipande cha nyuma. Tutatoa, lakini kwa sababu tunakata kwenye kitambaa kabisa, basi tutatoa nusu nchi, na ile nusu nchi itakuwa ni nusu ya kushonea. Kwa hiyo tutapima nusu nchi na huku tutapima nusu nchi, halafu tutaunganisha na tutaikata hii nusu nchi ambayo tutaiongeza kipande cha nyuma. Kwa hiyo vipande vyetu vya mbele vitaonekana kama hivi, vitaonekana hivi. Hivi ni vipande vyetu vya mbele. Hii dasi tulivyoiweka huku na huku tutaweka hivyo hivyo, itakuwa hivi. Kwa hiyo baada ya hapa tutakata kipande cha nyuma. Tutaanza kukata kipande cha nyuma kama kinavyoonekana hivi. Kama kawaida tutapima urefu. Kwanza tumeachia kama nchi mbili juu. Mkumbuke kabisa kule tulitoa nchi moja kwa kipande cha mbele, kwa hiyo itabidi iongezeke hapa. Ndio maana huku tumeacha. Halafu baada ya hapo tunapima urefu wa hafi yetu ambao ni 16.5 iko hapa. Nusu inchi iliyobaki huku ni kwa ajili ya kuunga kipande cha chini. Tutapima shingo, shingo ni 2.5 ambayo ndio iko hapa. Alafu tukashusha nusu inchi tukatengeneza duara. Hiki kitambaa tumekikunja mara mbili kama hivi, kama kinavyoonekana hivi. Unaona? Na baada ya hapa tumepima bega, ambapo bega ni 14, ukigawa mara mbili unapata 7. Hii ni 7, tukaongeza na nusu inchi ya kushonea ikawa 7.5. Halafu hapa tukashusha nusu inchi kwa sehemu hii tukapima mpaka hapa. Na baada ya hapo tukapima bega kwapa ni 18 na ni 16, ukigawa mara mbili unapata 8 ambayo iko hapa. Na hii sehemu ndio sehemu itakayokuwa ya kifua chetu. Kifua ni 34, ukigawa mara mbili unapata 8.5, 8.5 iko hapa. Halafu unaongeza na nusu inchi 1.5 kwa ajili ya kushonea itakuwa hapa. Baada ya hapo tutaangalia nusu yetu ambayo ipo hapa kwenye 4, tutatengeneza kwapa letu, tutatengeneza duara kama hivi. Kwa hiyo ndio itakuwa sehemu ya kwapa. Kwa nyuma hatuzitoi zile nusu inchi, tunaacha kama hivyo. Na baada ya hapo tutapima tumbo. Tumbo ni 28, ukigawa mara mbili unapata 7. 7 iko hapa. Tunaongeza na inchi moja kwa ajili ya datsi itakuwa hapa, halafu na inchi 1.5 ya kushonea maeneo haya. Na baada ya hapo tutaunganisha kutoka kwenye kifua kuja sehemu ya tumbo. Baada ya hapa tutaangalia sehemu ya kuweka datsi. Tumesema tumbo ni 28, ukigawa mara 4 unapata 7. Kwa hiyo hiyo 7 tunaigawa mara 2 tunapata 3.5. Kwa sehemu ya datsi yetu itakuwa ni hapa kwenye 3.5. Kwa mbele tuliangalia sehemu katikati ya ziwa letu Ndo tukashusha nchi moja, lakini kwa huku nyuma tunashusha nchi moja moja kwa moja ambayo ndo hapa. Halafu tunapima 3.5 inapoishia iko maeneo haya. Kwa hiyo tutaunganisha mpaka hapa. Na baada ya hapo tutatoa nusu nchi kwa sababu dasi inashonwa kwa nusu nchi pande zote mbili. Nusu nchi hapa na huku pia nusu nchi. Halafu tutaunga kwa juu na huku tutaunga. Kwa hiyo hii itakuwa ni sehemu ya dasi, na nyuma na upande mwingine tutachora kama hapa. Halafu baada ya hapo sasa tutakuja huku juu tutaiongeza ile nchi moja yetu ambayo tulitoa kwa kipande cha mbele. Nchi moja iko hapa na huku tutaiongeza nchi moja iko hapa. Halafu tutaongeza na nusu nchi ya kushonea ambayo itakuwa hapa, na huku tutaongeza nusu nchi ya kushonea ambayo itakuwa maeneo haya. Halafu tutapaunga hii sehemu, tutanyosha mstari na huku tutanyosha mpaka sehemu tulioiongeza, na baada ya hapo tutaviunga hivi visehemu tulivyoviongeza. Kwa hiyo mmeona ile nusu nchi, ile nchi moja tulioitoa kule tumekuja kuiongeza hapa na tukaongeza na nchi ya kushonea, kwa hiyo ikawa nchi moja na nusu. Baada ya hapa tutakata sasa nguo yetu kwa kipande cha nyuma. Tutaweka alama sehemu ya dasi. Kwa hiyo baada ya kukata kipande chetu cha nyuma kitaonekana namna hii, kitaonekana hivi. Ndio kipande chetu cha nyuma. Kwa hiyo baada ya hapa sasa, hatua inayofuata ni kukata hafu yetu nyingine ambayo ni kipande cha chini. Okay, kwa kipande chetu cha chini tutachukua urefu kwanza. Urefu ni 50, urefu ni 51. Kwa hiyo tutatoa kile kipande cha juu ambacho kina urefu wa 16.5. Kwa hiyo 51 utoe 16, hapa inabaki 34.5. Kama inabaki 34.5, kwa hiyo huu urefu wetu utakuwa na 34.5. Tutaongeza na nchi mbili za urefu kwa ajili ya kupinda chini, nchi moja na nusu kwa ajili ya kupinda na nusu nchi ni kwa ajili ya kuunga kwa kipande cha juu. Lakini kama utadalizi basi utaachia nchi moja tu, nusu nchi kwa ajili ya kuunga juu, nusu nchi kwa ajili ya kudalizi chini. Kwa sisi hapa tutaongeza nchi moja na nusu kwa sababu tutapinda chini. Na tutatengeneza vipande viwili kama hivi unavyoona, sijaviachanisha katikati. Hichi ni kipande cha nyuma, hakijachanishwa katikati kwa sababu hatuweki zipu. Cha nyuma ni hiki kama unavyokiona, lakini cha mbele ni hiki hapa kimezidi, hatujakikata huku, ila tumekikunja mara mbili, tumekunja mara mbili. Na hii sehemu iliyozidi ni nchi mbili na nusu, kama tulivyoachia kwa kipande cha mbele tuliacha nchi mbili na nusu kile kipande cha juu. Kwa hiyo hata kipande cha mbele cha chini tutaacha 2.5. Hii ni kwa ajili sehemu moja ya vifungo na sehemu moja ni kwa ajili ya matobo. Kwa sababu hii nguo tunaishona ni ya malinda, kwa hiyo haina sehemu yoyote ya kusema tutaichonga, ili mradi tu utaweka upana wa kutosha, kama hapa upana nilioweka, kwa sababu kiuno tumbo yani ni 28, ukigawa mara 4 ni 7. Kwa hiyo 7 inaishia hapa, 7 inaishia hapa, na kama inaishia hapa 7, hizi nchi zote zilizobaki huku ni kwa ajili ya kuweka marinda ambazo nimeweka 12 na robo tatu hivi kama 13. Kwa hiyo hichi kilichobaki hapa ni kwa ajili ya kuweka marinda. Kwa hiyo hakuna ujuzi wowote kwenye marinda zaidi ya kukata kitambaa cha balansi na kupima urefu. Baada ya hapa sasa tutaanza kushona gauni letu. Tutaanza kwa kuweka datsi. Hichi kitambaa kwa hapa, hapa ni kwa nje, ambao sehemu hii inang'aa ni kwa nje, hii sehemu iliyofifia ni kwa ndani. Kwa hiyo datsi tutaziweka kwa ndani na utashika namna hii hivi. Kwa hiyo unaweza kuanzia huku juu unafuata huu mstari, au unaanzia huku chini unafuata huu mstari, na upande wa pili hivyo, na kwa kipande cha nyuma hivyo hivyo. Kwa kipande cha nyuma ni hiki hapa ambacho huku ni nje ambao ndo sehemu inang'aa, na huku ni ndani ambao sehemu imefifia. Kwa hiyo pia tutakunja hivi. Hiki ni kipande cha mbele, samahani, hiki nilichotoka kuonyesha mwanzo ni kipande cha nyuma. Tutakunja hivi. Kwa hiyo utashona huku unaongeza mpaka hapa, au utaanzia hapa kuja huku juu. Utafanya hivyo kwa pande zote. Au njia nyingine unaweza ukatoa kopi hapa kama hutaki kupima pima tena upya kule kipande cha kwa upande mwingine, unahakikisha chaki yako unaikoreza hapa. Alafu kisha ikoreza hivi, unakunja hivi, unahakikisha kinalingana vizuri kabisa. Halafu huku unatoa kopi. Ukifungua hivi na upande mwingine itakuonyesha sehemu ya kuweka datsi, utakuwa umetoa kopi. Ama kwa vipande vya mbele, hiki hapa ndo tulichokichora. Kwa hiyo unakikoreza, unakoreza sana, na huku unakoreza, halafu unatoa kopi. Kwa hiyo hiki nacho unakibandika kama hivi. Akishabandika unatoa kopi kama hivi. Unaona, na huku tumepata kopi yake. Kwa hiyo tutaweka datsi. Baada ya kuweka datsi pataonekana hivi. Hichi ni kipande cha mbele cha kwanza na kipande cha mbele cha pili. Kwa hiyo utazinyosha na kipande cha nyuma na datsi zake kama hizi. Kwa hiyo kitakachofuata sasa hivi tutaviunga hivi vipande vyetu. Tutaunga namna hii. Tutaunga kuanzia hapa mpaka hapa, halafu na hiki kipande kingine tutaunga hapa mpaka hapa. Tumeshaunga kama hivi. Unaona? Kitakachofuata tutaanza kuunga vile vipande vyetu vya huku chini. Kwa hiyo pia inawezekana ungeunga kwanza vipande alafu ndo ukaunga huku bega, lakini tumeanza kuunga bega, sio mbaya. Alafu tutaunga hivi vipande vya chini. Tutaanza kuunga kipande chetu cha nyuma ambacho ni hiki. Kwa hiyo sasa hichi kipande chetu cha nyuma tutakwenda kukiwekea marinda madogo madogo. Unaweza kuweka marinda ya kuvuta au ukapanga marinda madogo madogo. Uhakikishe huu upana wote unalingana na huu upana wa kipande chetu cha nyuma. Hichi kipande chetu cha nyuma cha juu kina 17. Kwa hiyo na kile kipande cha chini tutakiwekea marinda, tutahakikisha kinafika 17. Kwa kipande cha chini tumeshakiwekea marinda, tupime tuone kama je kina 17 kama kipande cha juu kina 17 kama hapa mnavyoona. Kwa hiyo kitakachofuata sasa, hichi kipande chetu cha nyuma huko ni nje kama mnavyoona, na kama haya maandishi unavyoyaona huku ni nje. Kwa hiyo huku ni ndani, huku ni nje. Tutaweka hivi, huku ni nje na huku ni nje. Kwa hiyo tutaweka hapa Tutashona kwa kipande chetu cha nyuma. Tutashona hapa, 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 hapa mpaka hapa mwisho. Baada ya kuunga, tumeunga kama hivi. Sasa tutakwenda kuunga kwa vipande vyetu vya mbele. Vipande vyetu vya mbele ni kama hivi unavyoviona. Hiki cha kwanza, cha pili ni hiki hapa. Tuvipime sasa tuone, je, hivi vipande vyetu vya mbele vina saizi gani? Okay, ngoja tupime. Tukipima hapa tunaona kuna 11, na hiki tuone, na hiki pia kina 11. Tutachukua kipande chetu cha nyuma cha gauni letu cha chini, yani cha mbele, kipande chetu cha mbele cha chini tutakigawanisha mara mbili kwa sababu vile vipande vyetu viko viwili vile vya mbele. Hapa tulivyokikata hatukukiachanisha, kwa hiyo tutakiachanisha mara mbili. Baada ya kuviachanisha kila kipande sasa tutahakikisha kina upana wa 11. Kwa hiyo tutakiwekea marinda madogo madogo, au unaweza ukavuta kiwe na upana wa 11 na kingine kiwe na upana wa 11. Tayari ukiangalia huku sijaweka malinda, nimeachia zile inchi 2.5 kwa sababu ni sehemu ambayo tutaweka vifungo. Kwa hiyo sijaweka, lakini ukipima upana wote huu utapata inchi 11, na huu pia ukipima utapata, hapa nimeacha zile 2.5, lakini pia ukipima utapata 11. Kwa hiyo baada ya hapa sasa tutakwenda kupachika vipande vyetu hivi vya nyuma. Ukiangalia huku ni nje na huku ni ndani, na hichi kipande chetu ukiangalia hiki pia huku ni nje, huku ni ndani. Kwa tutabandika hapa nje kwa nje, halafu hii sehemu tulioachia ya vifungo itaendana na sehemu ya huku ya kipande chetu cha mbele cha juu, ambao huku pia tuliachia inchi 2.5. Kwa hiyo tutabandika hivi, halafu tutashona mpaka mwisho, na kipande kingine tutafanya hivi. Baada ya kuweka dati pataonekana hivi. Hichi ni kipande cha mbele cha kwanza na kipande cha mbele cha pili. Kwa hiyo utazinyosha na kipande cha nyuma na dati zake kama hizi. Kwa hiyo kitakachofuata sasa hivi tutaviunga hivi vipande vyetu. Tutaunga namna hii. Tutaunga kuanzia hapa mpaka hapa, halafu na hiki kipande kingine tutaunga hapa mpaka hapa. Tumeshaunga kama hivi. Unaona? Kitakachofuata tutaanza kuunga vile vipande vyetu vya huku chini. Kwa hiyo pia inawezekana ungeunga kwanza vipande alafu ndo ukaunga huku bega, lakini tumeanza kuunga bega, sio mbaya. Alafu tutaunga hivi vipande vya chini. Tutaanza kuunga kipande chetu cha nyuma ambacho ni hiki. Kwa hiyo sasa hichi kipande chetu cha nyuma tutakwenda kukiwekea marinda madogo madogo. Unaweza kuweka marinda ya kuvuta au ukapanga marinda madogo madogo. Uhakikishe huu upana wote unalingana na huu upana wa kipande chetu cha nyuma ambacho sasa hivi kina upana wa inchi 18. Kwa hiyo tutahakikisha na kile kingine kina upana wa inchi 18. Mkumbuke huku kuna inchi za kushonea pembeni. Hichi kipande chetu cha nyuma cha juu kina 17. Kwa hiyo na kile kipande cha chini tutakiwekea marinda, tutahakikisha kinafika 17. Kwa kipande cha chini tumeshakiwekea marinda, tupime tuone kama je kina 17 kama kipande cha juu kina 17 kama hapa mnavyoona. Kwa hiyo kitakachofuata sasa Hichi kipande chetu cha nyuma huko ni nje kama mnavyoona, na kama haya maandishi unavyoyaona huku ni nje. Kwa hiyo huku ni ndani, huku ni nje. Tutaweka hivi, huku ni nje na huku ni nje. Kwa hiyo tutaweka hapa, tutashona kwa kipande chetu cha nyuma. Tutashona hapa, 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 hapa mpaka hapa mwisho. Baada ya kuunga, tumeunga kama hivi. Sasa tutakwenda kuunga kwa vipande vyetu vya mbele. Vipande vyetu vya mbele ni kama hivi unavyoviona. Hiki cha kwanza, cha pili ni hiki hapa. Tuvipime sasa tuone, je, hivi vipande vyetu vya mbele vina saizi gani? Okay, ngoja tupime. Tukipima hapa tunaona kuna 11, na hiki tuone, na hiki pia kina 11. Tutachukua kipande chetu cha nyuma cha gauni letu cha chini, yani cha mbele, kipande chetu cha mbele cha chini tutakigawanisha mara mbili kwa sababu vile vipande vyetu viko viwili vile vya mbele. Hapa tulivyokikata hatukukiachanisha, kwa hiyo tutakiachanisha mara mbili. Baada ya kuviachanisha kila kipande sasa tutahakikisha kina upana wa 11. Kwa hiyo tutakiwekea marinda madogo madogo, au unaweza ukavuta kiwe na upana wa 11 na kingine kiwe na upana wa 11. Tayari ukiangalia huku sijaweka malinda, nimeachia zile inchi 2.5 kwa sababu ni sehemu ambayo tutaweka vifungo. Kwa hiyo sijaweka, lakini ukipima upana wote huu utapata inchi 11, na huu pia ukipima utapata, hapa nimeacha zile 2.5, lakini pia ukipima utapata 11. Kwa hiyo baada ya hapa sasa tutakwenda kupachika vipande vyetu hivi vya nyuma. Ukiangalia huku ni nje na huku ni ndani, na hichi kipande chetu ukiangalia hiki pia huku ni nje, huku ni ndani. Kwa tutabandika hapa nje kwa nje. Halafu hii sehemu tulioachia ya vifungo itaendana na sehemu ya huku ya kipande chetu cha mbele cha juu, ambao huku pia tuliachia inchi 2.5. Kwa hiyo tutabandika hivi, halafu tutashona mpaka mwisho, na kipande kingine tutafanya hivi. Tutatengeneza na mifuko ya gauni letu. Hichi ndio kitambaa tunakikunja mara 4 kwa sababu tunatoa mifuko miwili ambavyo ni sawa na vipande viwili viwili. Kwa hiyo utaweka mkono wako hivi kupima. Kwa hiyo hii ndio mifuko. Kama hujui kuweka mifuko, tafadhali utauliza, nitawafundisha jinsi ya kuweka mifuko, lakini leo sitofundisha, sitoenda deep sana kwenye kuweka mifuko kwa sababu somo letu halijalenga sehemu ya mifuko. Kwa hiyo kama kuna mtu ana shida kwenye mifuko mtaniambia, then nitafundisha deep kabisa jinsi ya kuweka mifuko kwenye gauni. Kwa hiyo baada ya kuunga, tumeunga tena vipande vyetu vile viwili vya mbele. Kile kipande cha mbele tumeunga na kipande cha chini na cha juu tumeviunga vyote viwili. Na kwenye mfuko nitaelezea kiufupi zaidi sehemu ya mfuko ambayo ndo kama hii hapa. Hii ni hafu ya juu, hii ni hafu ya chini. Hii hafu ya chini unapima inchi 2, Inchi mbili iko hapa. Kwa hiyo hapa ndo sehemu itakapoanzia mifuko yetu. Unaweka alama kama nilivyoweka mimi hapa. Vile vipande tumekata ni vipande vinne ambavyo viko kama hivi. Hichi hapa utaanzia hapa kushona. Hapa ni nje, na hichi kipande kama unavyoona humo ni ndani, huku ni nje. Kwa hiyo huku nje ndo nabandika hapa. Utaanzia hapa kwenye hii mbili, utashona mpaka hapa. Unaona? Ukishona mpaka hapa utageuza hivi, na ukishageuza hivi utakazia hapa. Kwa hiyo haka kataingia kwa huku ndani, yani kama tulivyofanya hichi kipande kingine. Hichi ni kipande cha pili, huku ni mbele, huku ni pembeni, na huku pembeni ndo tumeweka huu mfuko. Kwa hiyo hapa bado hatujakazia, tukishakazia kitarudi huku. Naona. Kwa hiyo baada ya hapa sasa ndo tulitakiwa tuunge bega, ambapo hichi ni kipande cha nyuma na hivi ni vipande vya mbele ambavyo tunatakiwa kuunga bega kama ambavyo tumeshapaunga. Unaona hapa tumeshaunga, huku tuliunga. Kwa hiyo katikati panakuwa sio hapa, bali katikati panakuwa ni hapa. Kwa utaweka alama. Lakini kabla tujaendelea, tutaunga hizi sehemu. Mnakumbuka huku tuliacha inchi 2.5 kwenye hivi vipande vyetu, tuliacha inchi 2.5. Kwa ile nusu inchi utakunja hivi kama mimi ninavyokunja hapa. Unaweza ukapanyoosha vizuri kwenye ile nusu inchi, na baada ya hapo utakunja hivi. Unaona? Kwa ile inchi 2 yetu na nusu, ngoja tuipime tuione inapoishia. Iko hapa. Kwa hiyo ile nusu inchi unakunja hivi, nusu inchi hiyo, halafu unakunja hapa, unakuja unaishia pale tulipima inchi 2.5, halafu hii sehemu unaishona mpaka mwisho. Na kipande kingine na chenyewe tutafanya hivyo, yani hapa tutakunja ile nusu inchi kwanza, alafu tunakuja tunakunja ile inchi moja hapa. Kwa hiyo tutashona maeneo haya. Kwa hiyo sasa tushapashona huku pembeni kama hivi mnavyoona, tumepashona hivi, sijui panaonekana vizuri mpaka mwisho. Kwa kule kwenye inchi 2.5 sasa pamebaki inchi moja. Pande zote mbili tumepashona, pamekuwa hivi kama unavyoona. Huku tumeshona, tumeshona kote huku, tumeshona mpaka mwisho. Hatua itakayofuata sasa tutaunga pembeni. Baada ya kushona huku pembeni kama nilivyoonyesha, sasa kitakachofuata ni kuunga pembeni. Tumepashona sehemu ya vifungo na ya matobo. Sasa tutakwenda kuunga pembeni. Tutakwenda kuunga kama hivi. Mkumbuke huku tuliacha inchi 1.5 ya kushonea. Kwa hiyo utalinganisha, unahakikisha hapa. Kwa hiyo tutaunga huku pembeni, utahakikisha hapa panalingana kama hivi. Hii sehemu panalingana. Kwa hiyo utashonea nusu inchi kuanzia kifuani kuja tumboni, halafu utaendelea kushona huku chini. Kwa hiyo utashona, utakuja, utashona na huku. Hii hapo unaweza ukaunga moja kwa moja, alafu kwa sababu huu ni mfuko, kwa utakuja tubandike hivi, tutashona hivi, tutashuka mpaka chini, na upande wa pili tutafanya hivyo. Baada ya kuunga pembeni, sasa kinachofuata tunakwenda kutengeneza kora yetu. Kwa hiyo kabla hatujapima hivi vinavyoning'inia hivi tutavikata.
You want to get married?
Hivi tutavikata.
Really love me. You're willing to do all of this.
Baada ya kupakata hapa tutapima tuone, unaweza ukapima hivi mpaka huku ukajua ukubwa ni ngapi. Kama hapo ukiangalia ni 17, au unaweza ukapima hivi hapo unapata 8.5. 8.5 mara 2 ni 17. Kwa hiyo tutaanza kukata kora.
Kutokana na video hii kuwa ndefu, hapo chini nitawawekea linki jinsi ya kushona kola ya gauni hili hili.
Hii ndio kola kama inavyoonekana. Cha chini tulichokuwa tukikisema ndo hichi, cha juu tulichokuwa tukikisema wakati wa kukata ndo hiki. Kwa hiyo hii ndo kola yetu imeshakamilika. Kitakachofuata sasa ni kwenda kuishona kwenye gauni letu. Unaona kwa ndani ni hivi. Tutaangalia tena katikati. Katikati ni hapa. Tunaweka alama. Alafu tunachukua gauni nalo tunaliwekea katikati tuone ni wapi. Tumelipanga katikati. Katikati ni hapa. Tunaweka alama tena. Hili ndo gauni letu kama mnavyoliona. Hili hapa linaonekana vizuri kabisa, na hapa ndio sehemu tulioweka alama. Hii ndo kola yetu kama mnavyoona, huku kwenye stifu, huku hakuna stifu. Kwa hiyo hii kola utaiweka hivi, halafu hii unaweka kwa juu kama hivi, panalingana katikati kwa katikati, umeona? Kwa tutaenda sehemu ambayo haina stifu, kwa tutashona kuanzia hapa, tutafuata hapa, tutakuja hivi mpaka mwisho huku, halafu tena tutaanzia hapa katikati, tutakuja huku, tutashona tena hapa mpaka huku tena mwisho. Baada ya hapa sasa, unaona tulivyopashona, tumeshona hii sehemu hii hapa, au ngoja nigeuze ilivyokuwa. Tumepashona hapa, tumeanza katikati tukaja huku. Kwa hiyo tukipindua itakuwa hivi, itakuwa hivi. Kwa hiyo hapa bado. Kwa hiyo hii sasa tutaivuta kuja humu ndani. Naomba nifanye hivi, tutakunjia humu ndani, halafu tutakunja hivi, tunashona. Kwa hiyo kama hivi palivyo hapa, hapa tutapakunja hivi, tunashona, tunakunja na huku mpaka mwisho. Kwa tutaanzia tena katikati hapa, tutashona, tutashona mpaka hapa mwisho. Alafu tena tutaanzia hapa katikati, au unaweza kuanzia huku mwisho kuja katikati mpaka huku mwisho. Baada ya kuunga kora itakuwa hivi. Kilichobaki hapa ni kuweka vifungo na kupachika mikono. Nadhani kuweka vifungo na matobo mnajua. Vifungo vinakaa upande wa kulia huku na matobo yanakaa upande wa kushoto. Kwa hiyo hapa utaangalia size unaotaka wewe kuweka ni ngapi. Kwa mfano hapa tuna 14, kwa hiyo tunaweza tukaweka 3.5 kifungo kwenye 3.5 kwenye 3.5 kwenye 3.5 mpaka chini kwenye 3.5 tunaweka vifungo, na juu tunaweka vifungo kwenye 3.5. Unaona, mpaka hapo utaweka vifungo kama kawaida. Basi tuweke vifungo vyetu na tupachike mkono, na baada ya hapo tujaribishie gauni letu tulione litakavyokuwa baada ya kushona. Lakini pia usisahau kupinda kwa huku chini, unaweza ukadalizi ama ukapinda kulingana na nchi ya kushonea ulioweka. Sisi tuliweka nchi 1.5, kwa hiyo tutapinda. Kama uliweka nusu nchi, kwa hiyo itabidi udalizi. Basi ngoja tufanye hizi process tatu: kupachika mkono, kuweka vifungo na kupinda chini, halafu tujaribishie gauni letu. Jaribu kuweka kwenye mkono, mnaona unavyokaa
Lakini pia hapo chini nitawekea linki jinsi ya kushona huu mkono.
kama hivi.